Rais mstaafu Mwai Kibaki amewakosoa wanasiasa kwa kujihusisha na siasa potofu na kugonganisha ambazo hazimfaidi mwananchi. Kibaki amesema kuwa maendeleo hayawezi kuafikiwa kupitia siasa, huku akiwataka viongozi kujihusisha na maswala yatakayowafaidi wananchi wanaowahitaji badala ya kutukanana. Kibaki alizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa mradi wa maji katika kaunti ya Kajiado. Mradi huo umepangiwa kuwafaidi wenyeji 5,000.
Mimi najua kwamba hakuna kitu ingine inafaidi watu isipokuwa zaidi kwamba waamue kufanya kazi pamoja. Tena hata wale siku ingine, kila siku kunaona watu wamesema maneno kavu kavu, ambaye anatukana mtu mmoja, mwingine ametoa neno anataka kutuambia mimi. Wewe sasa hata ukijitangaza au uwe nini, hutakuza mboga moja hata kwa maneno hayo.
Umoja wa Mataifa umeapa kuisaidia serikali kurejesha amani, usalama na hadhi ya taifa la Kenya. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki Moon aliyesema haya katika ikulu ya Nairobi mapema leo baada ya kufanya kikao na Rais Uhuru Kenyatta. Aidha, Moon amesema kwamba Umoja wa Mataifa utashirikiana na serikali ya Kenya ili kupata nguvu zaidi za kupambana na ugaidi. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta aliuhakikishia Umoja wa Mataifa kwamba Kenya iko tayari na itaendelea kushirikiana na umoja huo katika shughuli zake za humu nchini.
It is my hope that under the leadership of President Kenyatta, Kenya will enjoy prosperity and peace and harmony and security. And this is my sincere hope of this morning. In addition to this, what I said this morning, I had a very good discussions on major political and security issues concerning the counter-terrorism, Somalia, and the South Sudan and Great Lake region. We have exchanged at length about how the United Nations and Kenyan government can work together in countering these heinous terrorist attacks against the people and the country. And United Nations is determined to work together with the Kenyan government in helping enhancing the capacities of Kenyan government and many African countries who are suffering from this international terrorism.
UNAIDS has just started its global IT hub here in Nairobi, and the World Health Organization has located its global security unit here. These are only recent examples of UN agencies taking advantage of the IT and human resource advantages that Nairobi offers. We intend to build on this and will work with the UN and its agencies to offer as much support as necessary to aid their work. As a government, we are doubling the diplomatic police unit and working further with the UN on its infrastructure improvement plans to ensure that their experience and work in Kenya for the world remains top class. We have also noted that one of the landmark reforms that the Secretary General has effected is a broad drive to make UN operations more cost-effective and efficient by utilizing technology. My government supports this drive and is ready to work with the Secretary General to ensure that these efforts are fully realized here in Kenya.